Wanangu wa kupagawa bwana, kuna familia moja hiyo inaenda kama familia ya mzee Kuluwala. Hiyo familia bwana ilikuwa wameshakula chumvi, si unajua bi mkubwa ana miaka kama 60, faza ana miaka 64, ndo anakuja kupata mtoto. Yaani wamepata mtoto ukubwani, hao toka enzi zao hawajawahi kupata mtoto, unajua zile. Wakaenda enda wakaenda enda, katoto kakafika miaka 10 bwana. Kufika miaka 10 Mungu na mambo yake bwana, Mungu naye kapanga yake, yule mtoto akafanyaje? Yule mtoto bwana akafa. Mtoto kufa, faza na bi mkubwa wakaanza kulia, unaambiwa wiki nzima wanalalamika. Oh, jamani, si mtoto wetu kafa, Mwenyezi Mungu hajatenda yake, sisi tushakula chumvi, mimi mpaka sasa hivi nishazeeka na miaka 70, mume wangu mimi ana miaka 74 huko eh, bora angetuua sisi. Unajua zile maneno ya bi mkubwa bwana, da kweli bi mkubwa kawaka kawaka kawaka. Sasa siku hiyo akakutana na shehe, shehe akaja, bwana nyie vipi? Oh, sisi bwana hivi na hivi, Mungu bwana akafanya kitu sio sawa, sio haki. Baada ya sura sisi kamuua mtoto wetu. Bi mkubwa anawaka, unaambiwa kweli bwana. Shehe akawauliza, basi sawa, mimi nitawasaidia. Eh, utatusaidia shehe? Baba nani shehe atatusaidia kweli? Shehe akawaambia sasa sikia, hapa inabidi nyinyi mufe ili mtoto afanye nini? Mtoto arudi. Wazazi kwanza kikatawala kwanza kimya kama dakika 2, ila vibe akalopoka bi mkubwa bwana, sawa sawa. Mzee akasema mama nani upo serious? Akamwambia ndio, bora tufe tu. Akamwambia basi sawa, kama umekubali mke wangu. Kweli bwana. Shehe akamwambia basi sawa, siku ya Ijumaa mapema kabisa fanyeni mje kwangu. Mkifika kwangu pale mimi nitafanyaje? Mimi nitajua nafanya nini, nitapiga dua zangu, mtoto wenu atarudi. Sema nyinyi mnabidi mfanye nini? Nyinyi mtakufa. Kweli bwana, Mungu sio Asmani. Ijumaa ikafika. Sasa kabla ya Ijumaa kwanza hapa katikati unaambiwa akaanza kupita kwa majirani. Jamani, Madija, mimi ndo hivyo nakufa tena. Kwa hiyo watoto wangu wale na mtoto wangu atarudi, mnabidi mumlee jamani, muishi naye kama mwenenu. Unajua tena Baba Dula naye anapita vijiweni. Sasa Mzee Abdallah, unajua ile nyumba yangu ya Kinondoni ile wewe utampeleka mwanangu, maana mwanangu anarudi. Si tunakufa mwanangu anarudi. Kweli bwana. Ikapita siku ya Ijumaa imefika pale, wakaenda kwa shehe. Kufika pale kwa shehe bwana, hodi, karibu. Salamu alaykum, wa alaykum salam. Bwana shehe, si tumekuja, si ndo wale tuliokuwa tunalalamika siku zile, wakatuambia tuje, si tutakufa, mtoto wetu atafanya nini? Atarudi. Kweli bwana. Shehe ana iana shehe wa watu. Akawachukua pale, akaingia nao ndani. Kufika ndani akawalaza, kuna vitanda viwili, mmoja huku mmoja huku. Akaambia sasa hapa mimi napiga dua langu, ila kabla sijapiga dua langu jamani, naomba mshauriane kwanza kama dakika 5, alafu mimi nitafanya majambo yangu. Kweli shehe akawaacha kama dakika 5 pale, oh, kwa baba nani? Kwa tunakufa au? Banani akaambia ah, mimi mke wangu wewe utachosema mimi sawa. Akaambia hamna, kwa kuwa wewe ndo mwanaume kwenye nyumba hii, kichwa cha familia, ukisema mimi sawa. Banani akasema basi sawa, tufe tu mradi mtoto wetu arudi bana, si unajua si wenyewe tutakufa tu, tushakuwa na miaka 70 huko tayari, namba ishatembea. Ah, basi sawa. Akamuita shehe, bwana, si tumelizia. Kweli mmelizia? Eh, tumelizia. Kweli mmelizia? Eh, tumelizia. Shehe akauliza mara tatu, unaambiwa bana. Haya, kama kweli mmelizia basi sawa. Wakatulia zao pale, wamesikilizia sikilizia. Shehe akataka kupiga dua pale, akauliza tena, jamani, mnakufa kweli? Mjue mimi sitanii, mtoto wenu anarudi, lakini nyewe mnakuwa hampo tena duniani na kifo kinakuwa mara moja tu, amrudi tena. Kweli bwana. Wale watu wakaangaliana kwanza, Kwa baba nani ndo tunakufa kweli eh? Manani akaambia ah, sasa sisi tutafanya nini ndugu yangu? Kama sisi tumekubali tufe kwa ajili ya mtoto, inabidi tufe tu. Shehe atatusaidia malezi ya mtoto kidogo. Haya sawa, kama mmekubali, mimi ngoja nianze kupiga dua. Lakini sasa hapa kuna sharti moja, kufa inabidi aanze kufa mmoja mmoja. Kwa kati ya mama au baba mmoja ajitaje ili madi afanye nini, aanze kufa yeye. Ah, bwana shehe, we chagua tu basi. Shehe akasema sawa, kama mimi ndo nichague, mimi nitachinja kuku wangu. Kwa kuku wangu nikishamchinja kuku wangu mimi ataanza kupapalika hapa. Atapapalika, atapapalika, lakini mwisho wa siku atakufa kwenye miguu ya mtu. Atakufa tu kwenye miguu yake. Ndo huyo huyo anaanza kufa. Naambiwa.
Kuku akachinjwa bwana, kila anapoenda akienda huku baba anamsogezea kwa mkewe, mkewe akienda huku anamsogezea kwa mmewe, unajua huku kuku naye afi, unajua zile sema sasa hapo ndugu zangu, kama hivyo, usisahau kuni like hapo, follow account yangu, bonyeza kialama cha jumlisha hapo, bonyeza kwenye kikopa hapo, kisha tia comment, tutaipata part 2 kesho inshallah.